Hapo patamu eh?
Wewe kunisingizia mimi kwa shangazi kwamba mimi ndo nimemuua master.
Sasa wewe unaingiliaje vitu visivyokuhusu? Wewe mwenyewe ndo umejitengenezea kesi Melina. Unakuja, sema ukweli master yuko wapi? Eti kazi mgomba. Huo ndo gomba wako upo. Siku nyingine usio unaingilia vitu visivyokuhusu.
Usinichekee.
Utakamatwa wewe mwenyewe. Sasa una hapa shangaza na vita na wewe. Mimi mwenzako nishajitetea, nimeshajikosha, nimeshajiosha mwili mzima. Upo.
Mchawi mkubwa wewe. Na nitamfuata shangazi, nitamwambia kila kitu kuhusu wewe.
Uchawi walikuwa nao mababu zetu. Kwa hiyo sisi wajukuu tunalisi. Upo. Wewe mwenyewe hapo ulipo ni mchawi. Ulikopo mpeni master.
Haijalishi hata kama nikuwepo nampenda master. Wewe kujitetea kwako sio kunirushia mimi mpira kwamba mimi nimemuua master. Yaani kosa lako kwa wewe unakuja kunisingizia mimi kwa shangazi. Shangazi sasa hivi mimi ananiona mbaya kwa sababu yako wewe.
Si ndo la kuingilia vitu visivyokuhusu. Ila unafikiri pale ningejiteteaje? Kama shangazi asingeniua, wote mngenichangia, ikabidi kesi nihamishe kwako. Ila pole shoga yangu. Siku ukikutana na shangazi kimbia kabla hujakimbizwa.
Na nakwambiaje? Shangazi nitamwambia kila kitu kuhusu wewe.
Nakwambiaje? Shangazi nitamwambia kila kitu ninachokuhusu wewe. Yaani hapo umedunda, yaani unasema ule mpira unavodunda, wewe umedunda. Kwa hiyo shangazi hapo ana kesi na wewe. Sio hayo tu, nitazidi kumpampu shangazi mpaka akubali. Wewe ndio umemuua mjomba. Vipi? Nauma eh? Ulikuwa unampenda master. Jamani master, nikubalie, nikubalie mpaka unataka kulia. Kwa hiyo madhara yake ndo hayo. Usipende kuingilia ndoa zisizokuhusu. Mimi ndio Dola, ukisikia mwingine photocopy. Namba ivamii bila vocha. Shoga yangu mimi nakupa pole.
Sasa nakuhakikishia, nitamuelezea shangazi na atanielewa na atajua mbaya kati yangu mimi na wewe ni nani.
Ila dada mume anauma. Hata kama ingekuwa ni wewe lazima ungeumia. Sema tu ule ukweli wa Mungu. Wewe master hujamchukua wewe. Najua sasa hivi hauna jibu kwa sababu ushaacha njia panda. Mimi cha kushauri nenda kamuombe msamaha shangazi. Upo?
Sina haja ya kumuomba msamaha shangazi, angali makosa ni ya kwako. Nitamuelekeza shangazi na atanielewa. We ni mbaya na utabaki kuwa mbaya tu siku zote.
Hivi mimi naye kabila gani usiotaka kuelewa? Mbishi mbishi kama mshipa. Nenda kamuombe shangazi msamaha. La sivyo kitakacho kukuta mimi usinilaumu. Kwenye ugomvi mimi nikopo sipo. Mimi nikopo nakimbia nakimbia. Ndugu yangu, pole.
Dola, sasa unaniachaje?
Kwani wewe ulikuja na nani hapa? Kipindi naingilia ugomvi nikopo na mimi. Kamlete master muondoke naye.
Hii ndio raha ya kuwa na afya nzuri. Matunda kama hivi alhamdulillah, sio paka ombewe na dokta. Ukiyapata kula, acheni tu nile jamani. Jambo lako nishalikamilisha. Mlango mama huu hapa, unakuja tu kama mvua shwa. Nini sasa? Tunastuana tuna pressure sisi wengine. Nishakwambia mambo ya kutishana tishana siyataki tena. Haya yanatokea wapi tena Dola? Kama jambo lako nishalikamilisha, lishakwisha. Yaani wewe hapo ni bibi harusi bado kuvaa shela tu. Sawa? Sasa haya mambo ya kutishana tishana sio mazuri. Wewe hapo ulipo subiria kuvaa shela. Yameshakwisha. Jambo lako lishakwisha kabisa mama. Sawa?
Sawa mjumbe, ushakamilisha kila kitu. Ngoja niletea majibu.
Hili swala la majibu yalikuwa muda mrefu tu, lakini nilikuwa nasubiri muda ufike. Nimeshaongea na Bichifu. Bichifu amekubali na kila kitu kinachosubiri hapa ni ndoa. Na mshenga nishamtafuta. Yaani hapa muda wowote ndoa ipo. Swala lako limekwisha Dola. Limekwisha kabisa. Sawa mama.
Mshenga? Mshenga anatafuta mimi au natafuta wewe?
Oho, wewe subiria.
Mshenga nimekutafutia mimi na ndio atamaliza kila kitu. Wewe subira kuvaa shela tu. Dola. Mimi ndo kama mzazi wako. Mimi ndo nasimamia shughuli mwanzo mwisho. Unamuulizia ulizia sana mshenga. Wewe unataka kuolewa na mshenga au unataka kuolewa na Kapipi?
Mimi naoana kama.
Ehe, sasa hapo hapo tulia. Swala la mshenga niachie mimi na nishamalizana naye, kila kitu nimekiweka sawa. Wewe tulia, mume wako ni Kapipi tu. Au masuala ya kumuuliza mshenga tuna
Sawa, umemtafuta, ila nataka kumjua ni mshenga gani.
oh, usiwe na wasiwasi. Mimi kila kitu nitasimamia. Usiku wa zawadi nitasimamia mimi. Sijui sherehe, ndoa yote nitaisimamia mimi. Kwa hilo usiwe na wasiwasi. Sawa mama?
Mimi ndio naolewa mjumbe. Natakiwa kujua ni mshenga gani anaonisimamia.
Pengine kwanza tunaongea sana. Karibu.
Asante, mimi matikiti situmiaji.
Dola. Matikiti nayo utumii. Na ndio maana hata rangi una. Haya yanaongeza maji mwilini na rangi inakuja. Sasa mimi kama baba unatakiwa ule matikiti. Sawa, matunda unatakiwa ule. Usije kuwasumbua watu wa makeup. Ukila vitu hivi kidogo rangi inakuja. Eh? Ung'aeng'ae kidogo, umezidi kuwa fi.
Mjumbe, niwe mweusi, nisiwe mweusi, wewe hayakuhusu. Nachotakiwa kujua mshenga wangu ni nani.
Utamjua tu siku hiyo.
Kwa hiyo mjumbe muongo.
Mimi nikuongope wewe tena Dola. Mshenga atakusimamia mke wangu mimi.
Mke wako?
Mke wangu. Tatizo lipo wapi? Mimi si ndo mzazi na mimi si ndo nasimamia shughuli ya kila kitu. Yule mke wangu ndio msimamizi wa kwangu mimi wa kila kitu, ndio atakuwa msimamizi wa shughuli yako.
Ina maana hujui kama mimi na mke wako tuna ugomvi?
Sasa Dola, swala la kugombana au hamjagombana, kwani wewe unachotaka ni nini? Si ndoa? Na si ndo unachonisumbua chote kwa ajili ya ndoa?
Kwa hapo utanisamehe. Naomba nitafutie mshenga mwingine.
Sasa Dola, utawalipa? Una hela kuwalipa watu wengine? Mimi nafanya kama msaada wangu mimi na mateso ulionipa. Nimeamua kujitolea. Tena unazidi kuniwekea masharti.
Wewe si ndo baba shughuli, utawalipa mwenyewe. Mimi nachotaka nipate mshenga mwingine ambaye sio mke wako.
Mimi nishachoka Dola. Hapo nilipofikia nimeshaongea na bichifu, kila kitu kiko tayari. Tena na unanipa mambo mengine.
Sasa mjumbe, sababu inayosababisha nimkatae mke wako, atanisaidia nini? Akati shapitwa na wakati. Sio watoto wa 2000 nataka vitu vilivyotiwa ndimu. Mke wako pale ana kipi cha ajabu? Kama sio kunitukana, atanisaidia kunitukana tu. Si vitoto vya 2000, tunataka mambo ya TikTok, Instagram. Sasa mke wako pale ana kisoswadu, atanisaidia nini mimi?
Dola, kwani wewe unataka ndoa? Unataka bifu na mke wangu?
Mimi nataka ndoa ila mbadilishe mshenga.
Sina pesa ya kumlipa mtu msimamizi mwingine.
Sasa mjumbe, naona unanipanda kichwani. Nitakufanya zaidi ya pale.
Basi amesha. Nitamtafuta.
Kapipi. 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 Imefika hatua unanyoshia mimi silaha mdogo wako. Ina maana umenisahau?
Mke wangu ashaniambia Merina utakuja kuniua. Ina maana umetumwa kuniua na umekuja kuniua. Nini shida yako?
Hapana kaka, kwa nini ukuue? Mbona umelala sehemu kama hii?
Ina maana uniui?
Shusha silaha yako, mimi sio adui yako. Kaka, nimekuletea zawadi. Naomba upokee zawadi yangu. Kaka, haya matunda ni kwa ajili yako. Hakikisha usimwambie mtu yoyote.
Kwa nini iwe siri yangu?
Mtego gani mtu akamatwe mkate miguu, watu waanze kuja juu. Kapipi, una shida, kapipi, mahindi. Hii ofisi, hii kazi. Lakini ngwanyu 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 ngwanyu. Atakuwa anataka nisilale nyumbani kwangu. Nilale na wawinda, nikeshe na wawinda. Mchana na wawinda, usiku na winda. Jamani, tunawindana watu kwa watu, mtu kwa mtu. Utete basi tena. Silimi tena. Bwana ende RK kule. Nikalime hata eka mbili kuliko kulima tena utete. Mahindi 30 hapa sasa hivi yashaondoka. Debe hilo.
Mbona umejificha? Nini shida?
Hivi ningekurushia mkuki wa kwenye kiuno ungeniona mbaya?
Ulisema unaogopa nyoka. Hivi haya mapoli na pale nilipokuwa nimekuhifadhi, wapi panastahili?
Mimi kuwa hapa ni sawa na mfanyakazi wa benki ambaye ameajiriwa benki anavyokuwa anaenda kuhudhuria kila saa 2 ifikapo. Kwa mimi hapa nimekuja ofisini kwangu ambapo nimejiajiri mwenyewe. Mimi hapa sio polini, mimi kwangu ni ofisini. Unasemaje polini?
Kwa sababu nimeona msitu.
Alafu leo nimekutana na Merina. Mbona hajaniua?